Mama wa watoto wanne Helen Chebet anaandaa mchanganyiko wa dawa ili ampe mwanawe Chelimo. Mtoto huyu mwenye umri wa mwaka mmoja unusu amekuwa akitumia dawa za kutibu kifua kikuu kwa miezi 3 sasa. Dadake na mamake pia wanatibiwa. Jamii yao ya watu sita inaishi katika chumba kimoja katika kitongoji duni cha Majengo mjini Nairobi. Chumba hakina dirisha, ni mandhari ambapo usambazaji wa maradhi ni rahisi sana. Wote watatu wanatumia tembe kadhaa za kutibu ugonjwa wa kifua kikuu kwa muda wa miezi 6.
Walinipea dawa, nikajaribu sasa kuweka kwa ugali, mtoto akaanza kukataa. Nikamwekea sasa, nikaanza kumwekea maji na kugonga gonga. Zilikuwa dawa karibu dawa sita. Sasa kuna ingine nyeupe yenye kuwa nagonga mpaka uchukue kijiko ndio ugonge, ndio sasa igongeke.
Dawa hizi zimetengenezewa watu wazima, zinavunjwa na kuchanganywa na maji ili watoto wazitumie. Wanaowatunza huwa na kibarua kigumu kuhakikisha wamemeza dawa hizo.
Inamaanisha matibabu yatakuwa rahisi na pia inamaanisha kuwa tunaweza ku prevent watoto kupata ugonjwa wa drug resistant tuberculosis ama MDR-TB. Tuko na nguvu sasa na ya kupata watoto wengi walio na ugonjwa ili tuwaweke katika matibabu na kuhakikisha kuwa vizazi vijavyo havina ugonjwa wa kifua kikuu, na pia maafa yanayotokana na ugonjwa wa kifua kikuu yanarudi hadi yakuwe chini kabisa.
Lakini dawa hii mpya itabadilisha jinsi watoto wanatibiwa. Daktari Cherise Scott anaonyesha jinsi dawa hiyo mpya itakavyotumika.
These products could really help with child survival and really save the lives of kids. This tuberculosis is a curable disease, so it's wonderful to have something that is easy to administer, that helps caregivers, that helps health practitioners really deal with this issue in an efficient and a cost-effective way.
Takriban nusu ya watu wazima wanakadiriwa kuwa na bakteria ambazo zinasababisha kifua kikuu, na hivyo unapoingia katika maeneo yenye msongamano wa watu na yasiyokuwa na hewa safi ya kutosha, kwa mfano katika magari ya uchukuzi, hujui ni nani huenda akakuambukiza. Kwa hivyo kuwa na dawa ambazo zinafanya kazi bila shaka itachangia pakubwa katika kuokoa maisha. Wagonjwa nchini Kenya watapata dawa hii mpya kutoka Jumamosi. Wale ambao tayari wanatumia dawa tofauti kama Chepkoech na Chelimo wataendelea vivyo hivyo hadi watakapomaliza muda waliopewa kuzimeza. Zaidi ya nchi 20 zimejiandaa kununua dawa hiyo mpya. Ansoi, BBC, Nairobi.